Wezi wa kiroho wanavyofanya kazi katika familia na namna gani tunaweza tukasimama kinyume na hizi roho ambazo zinaiba katika familia. Andiko letu la msingi moja kwa moja ambalo tunakwenda kuanza nalo ni katika Luka sura ile ya 15 katika ule mstari wa 11. Wezi wa kiroho ndio kichwa cha habari, lakini tutaangalia katika upande wa familia.
Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Yule mdogo akamwambia babaye,
Yule mdogo akamwambia babaye,
"Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia."
nipe sehemu ya mali inayoniangukia.
Akawagawia vitu vyake.
Akawagawia vitu vyake.
Mstari wa 13. Hata baada ya siku nyingi,
Siku si nyingi, tafadhali rudia tena pale.
hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali,
Akakusanya vyote akaenda nchi ya mbali,
akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati.
akatapanya huko kwa maisha ya uasherati.
Mstari wa 14. Alipokuwa amekwisha tumia vyote,
Alipokuwa amekwisha kutumia vyote,
njaa kuu iliingia nchi ile,
njaa kuu iliingia nchi ile,
yeye naye akaanza kuhitaji.
yeye naye akaanza kuhitaji. Tulia hapo, sema: E Bwana Yesu, ninasimama kinyume na kila roho ya wizi inayopandikiza mawazo potofu ili nije kuwa mhitaji. Amen. Tunaanzia hapo sasa. Biblia inazungumza kwamba wakati mzee anatafuta mali, huyo mzee alikuwa tajiri, lakini alikuwa na watoto wawili tu. Kwa hiyo mzee wakati anatafuta mali alikuwa na matarajio katika maisha yake kwamba atakuwa na watoto wawili ambao watamiliki zile mali. Mtoto mmoja anaamka siku moja anamfuata baba yake. Anamwambia, baba yangu, nipe mali, nazitaka hizi mali. Anamwambia, nipe sehemu ambayo inaniangukia. Na mzee kwa sababu anafahamu maandiko kwamba baba anatakiwa aache urithi kwa ajili ya wajukuu wa watoto wake. Kwa hiyo baba anakubali kabisa kwamba urithi unatakiwa nigawiwe watoto wangu. Kwa hiyo mtoto anadai haki yake ya msingi kwa baba yake. Lakini Biblia inasema alipogawiwa mali ile, siku si nyingi, yule mtoto akakusanya vitu vyake vyote. Akaamua ili asingiliwe ingiliwe kwenye matumizi, ili asiwepo mtu wa kumfuatilia fuatilia kwenye matumizi, ili asiwepo mtu wa kumwangalia angalia kwenye matumizi, akaamua asogee kidogo aende nchi ya mbali, akae mbali na familia, kwa sababu kichwani anajua akikaa pale mjini wazazi watafuatilia fuatilia, akihamia mtaa wa pili wazazi watafuatilia fuatilia. Kwa hiyo akaamua ahame kabisa aende nchi za mbali. Akabeba mali zake akaondoka nazo. Alipofika, kitu cha kwanza ambacho kiliingia ndani yake ni kutumia mali alizopewa na baba yake, mali ambazo baba yake amezitaabikia kwa miaka mingi. Yeye wazo la kwanza lililokuja ni kupukutisha mali alizopewa na baba yake. Na Biblia inasema alipokwisha kutumia vyote alivyo navyo, njaa kuu iliingia nchi ile. Kwa hiyo wakati ulimwengu wa roho unaonesha kabisa ya kwamba miaka kadhaa baadaye patakuwa na njaa. Na huyu tajiri huyu ana mtoto ambaye anakwenda kuwa mtu aliyefanikiwa sana katika familia. Kwa ulimwengu wa roho kuna wezi wanatumwa kumsemesha huyu bwana mdogo. Wanamwandaa kwa ajili ya kuwa maskini, kwa sababu wanajua baada ya kipindi kifupi kuna njaa itakuja. Na wanajua kwenye hii familia huyu mzee ana watoto wawili, lakini mkubwa uwezo wake wa kufikiri kidogo uko chini, huyu mdogo uwezo wake wa kufikiri kidogo uko juu. Lakini tatizo, ana haraka katika mambo yake, ana spidi sana kwenye mambo yake, Na kwa sababu anajiamini sana, anaamini anaweza akafanya chochote bila kuingiliwa ingiliwa. Kwa hiyo shetani akapata nafasi ya kuiharibu hii familia, kuvuruga maisha ya huyu kijana, akamtoa mbali na ile familia. Kwa hiyo wakati anapanga mawazo ya kutumia mali, alikuwa hajui nyuma kulikuwa kuna roho iliyokuwa inamuongoza. Yeye alikuwa anaamini ni yeye aliyekuwa anaomba urithi kwa baba yake. Mgeukie jirani yako, mwambie unaombaje urithi kabla mtu hajafa? Kwa hiyo huyu kijana aliona mimi siwezi kusubiri mpaka mzee apumzike. Aliona siwezi kukaa nikasubiri mpaka mzee afe, nataka nichukue mali sasa hivi. Lakini huko nyuma ya pazia iko roho inamwambia chukua mali ya baba yako. Chukua mali, chukua mali, chukua mali, chukua mali. Kumbe miaka 5 baadaye jamaa wamesoma kwamba kuna njaa itaingia. Miaka 4 mbeleni wamesoma kwenye ulimwengu wa roho, wanajua kuna njaa itaingia. Kwa hiyo kijana anachukua mali, anaondoka, hajui kwa nini anahitaji ile mali. Kitu cha kwanza kinafika, roho inamwambia nenda katumie hizo mali. Anamaliza kutumia zile mali, njaa inaingia. Mwambie jirani yako, matukio yote yamepangwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mtoto anachukua mali, anakwenda nje ya nchi, anaanza kutumia zile mali. Biblia inasema tukijua kwamba wakati anachukua zile mali, si yeye aliyekuwa anazitumia zile mali. Endelea kusoma pale mstari unaofuata mbele.
Mstari wa 15. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe.
Naye alimpeleka shambani mwake kulisha nguruwe.
Mstari wa 16. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe.
Kuna wanaoiangalia hiyo hela nao waitumie. Kuna ambao wanataka wafaidike kupitia jasho lako alafu wakuache maskini. Biblia inasema huyu alikuwa mtoto wa tajiri, baba yake ni tajiri, ana mali pale mjini. Lakini baada ya kuingia na kuibiwa fedha alizonazo, Biblia inasema akawa maskini mpaka akawa mtumwa. Tumeona wengi sana, unasikia mzazi wao anakuambia baba yetu alikuwa tajiri, baba yetu alikuwa na mali, lakini watoto wanaishi kama mbwa. Watoto wanaishia kuvuta bangi. Baba alikuwa tajiri, anaendesha magari ya kufa mtu, Waswahili wanasema. Kila kitu anacho, majumba amejenga, viwanja navyo, mashamba anayo, lakini watoto wanakuja kuishi kama maskini. Watu wengi kwenye jamii wataishia kulalamika, kusema watoto hawana akili. Watoto hawana akili. Ni kweli hawana akili kwa sababu kuna aliyechukua akili zao. Kwa hiyo wakati unapanga kila kitu, lazima ukae ufikiri upande wa pili kwamba kila ninachokipata kuna wanaokiwazia hicho ninachokipata. Nitakuonesha vizuri. Biblia inaeleza palikuwepo na mzee mmoja. Huyo mzee alikuwa na familia yake na alikuwa anaishi vizuri, lakini ghafla mawazo ya kumficha mke wake yakaanza kumwingia. Akawa anamficha mke wake, anachukua mikopo anaficha, anachukua mikopo anaficha, na alikuwa mtumishi wa Mungu. Biblia inaeleza wakati anachukua ile mikopo, mama hajui, watoto hawajui. Baadaye mambo yakaanza kuwa magumu, akashindwa kulipa ile mikopo, marejesho yakawa ya juu, yakawa ya kukausha damu. Mwisho wa siku mikopo kausha damu ikamaliza huyu mwanaume, pressure ikampanda, baadaye akafa. Ghafla siku moja anakuja tajiri nyumbani, anamwambia nataka nichukue mali zote nikauze. Mama anamwambia kwa nini uchukue mali? Anamwambia mumeo, karatasi hizi hapa, alikuwa na mikopo. Nani aliyemwambia afanye kwa siri? Uko kwenye familia, huyo mwanaume anapojenga nyumba kwa siri na mke wake ajui, nani anayemshauri kwenye ulimwengu wa roho? Huku nje nani anamshauri? Anaponunua magari kwa siri ameyaficha, anapofungua miradi, anapokuwa na vyanzo anaficha kwa siri, nani anamshauri huko ndani? Kuna mwizi amekaa mahali anaiba. Kuna mwizi amekaa mahali anashauri vibaya.
Wakati tunaangalia vitu kwa kawaida kwenye ulimwengu wa roho, kila kitu kimepigiwa hesabu. Usifikiri vitu vimeenda hivi hivi tu. Siku yako ya leo Mungu ameipigia hesabu na adui anaipigia hesabu na wewe mwenyewe umeipigia hesabu. Kesho ya kwako wewe umeipigia hesabu, Mungu ameipigia hesabu na adui naye ameipigia hesabu. Ndio maana Biblia inasema hivi, hakikisha katika maisha yako, pigana vita vya kiroho na imani uishike, ili mwisho wa siku, sio kuanza kwako, sio katikati, kumaliza kwako, umalize vizuri. Kwa sababu Biblia inazungumza, kuna wengine wakati anaanza maisha anakuwa wa kwanza, lakini baadaye anakuwa wa mwisho. Kwa nini amekuwa wa mwisho? Nini katikati kimetokea? Kuna mambo yametokea. Sema kuna mambo yametokea. Kwa hiyo Biblia inaonyesha jinsi gani ambavyo kwenye ulimwengu wa roho kuna mambo yanaendelea, kuna vitu vinaendelea. Siku moja nilikuwa nimekaa, akaja mama mmoja akaanza kunielezea. Akaniambia, huyu bwana wakati huo tulikuwa tuko hivi, kila kitu tunafanya pamoja, mipango tunapanga pamoja, hela ya mshahara akitoka kazini analeta nyumbani, anaweka fungu pale la mshahara. Anasema baada ya kukaa miaka kadhaa, huyu mwanaume fungu likawa lirudi nyumbani. Asubuhi akiamka anatoa, mama, leo utahitaji shilingi ngapi? Naambia, baba nani? Sijazoea maisha ya leo nahitaji shilingi ngapi? Nimezoea unaniachia mzigo, naenda sokoni nanunua mahitaji ya mwezi mzima. Mwambia mambo yamebadilika, maisha magumu. Anasema huyu mume ana mshahara mzuri kabisa, ana pesa nzuri kabisa, lakini leo akaanza kuniachia kwa siku shilingi 5,000. Anasema sikuiona hela ya huyu mzee. Ikapita miaka 10, nimeng'ang'ana, nimevumilia kwenye ndoa. Leo mambo yameharibika. Huyu mwanaume yupo ndani, hajui kufanya kazi, hajui kutafuta, hajui kuleta hela, yuko afya imedorora, kazi imeharibika, kila kitu kimepotea. Sasa hivi ndio nimebaki nalea. Na anasema mchungaji, nimechoka, nafanyaje na huyu mwanaume? Muulize jirani yako, ungekuwa wewe unasemaje hapo? Baada ya kusikia hii habari nikaanza kurudi na kuongea naye, nikamwambia sikiliza, ili jambo usilichukulie kienyeji yenyeji. Wakati fedha zinaingizwa nyumbani, nikamuuliza ulikuwa unafanyaje? Anasema nilikuwa napanga mipango vizuri, natumia vizuri, na mshauri na maendeleo tunafanya. Nikamwambia ehe, mambo mengine yalikuwa yanaendeleaje? Wewe si ni mtumishi wa Mungu? Si wote mko kanisani? Ananiambia baba alikuwa ananikataza. Ananiambia ole wako utoe fungu la 10 kwenye hela zangu ninazokupa. Nikamwambia na wewe ulikuwa unafuata kabisa. Haya, hela ya bajeti ya mwezi mzima mlikuwa mnatumia shilingi ngapi? Anasema sisi tulikuwa tumebarikiwa mchungaji. Kwa mwezi tunaweza tukapanga bajeti ya matumizi nyumbani 500,000. Nikamwambia 500,000 ulikuwa unashindwa hata kwenye 500,000 ulioruhusiwa, ukachukua 50,000 ukabana. Hakuna mwanamke ambaye hawezi kubana bajeti. Hata akipewa 500,000 anaweza akaleta vitu na vikatumika mwezi mzima na mwanaume asijue. Wamama mko hapa? Mpo wamama? Kwa hiyo nikamwambia ulipigwa chenga katika ulimwengu wa roho. Wakati ambapo mumeo anaacha ile pesa nyumbani, analeta ile pesa nyumbani, ilitakiwa umlinde, ilitakiwa umsaidie, ilitakiwa uchukue kiasi ambacho amekupa kwa ajili ya matumizi. We nenda fanya unavyojua, hakikisha fungu la 10 kwa namna yoyote unalipeleka. Hilo fungu la 10 hata kama alilindi ule mshahara wake, litalinda ile 500,000 unayopewa kila mwisho wa mwezi kwa ajili ya matumizi. Yule mwanamke akasema nifanyeje na hali ngumu? Nikamwambia sasa tulia, kwa sababu umekuja kwa Mungu, nataka tuende kimungu Mungu. Nikamwambia kuna wezi wameiba katika nyumba yako, kuna uwizi umefanyika. Akaniambia uwizi wa namna gani mchungaji? Nikamwambia hivi, nani aliyekuwa anamshauri mumeo abadilishe? Nashukuru kitambaa nacho, asante sana. Nani aliyekuwa anamshauri mumeo Kwamba asiache hela. Na kwa nini alikuwa anatoa na baadaye hatoi? Mabadiliko. Mwambie jirani yako mabadiliko. Kila dakika unapoona mabadiliko kwa mtu, kuna kitu kimebadilika. Kuna mshauri ameingia ndani. Anashauri nyuma kwa nyuma. Sasa wacha nikuoneshe kwenye Biblia. Naomba mtumishi wa Mungu nisomee katika kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 4 mstari wa kwanza.
Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza.
Twende haraka haraka kidogo.
Neno la Mungu linasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa nabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa,
Mtumishi wako mume wangu amekufa.
nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana,
Alikuwa mcha Bwana.
na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa.
Endelea.
Elisha akamwambia, nikufanyie nini?
Nikufanyie nini?
Niambie, una kitu gani nyumbani mwako?
Una kitu gani nyumbani mwako?
Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta.
Ila chupa ya mafuta. Mtumishi wa Mungu nyumbani hana makochi. Mtumishi wa Mungu nyumbani hana mkeka. Mtumishi wa Mungu nyumbani hana meza. Mtumishi wa Mungu nyumbani hana chochote. Mikopo kausha damu, amesomba kila kitu. Kitu pekee ambacho anacho nyumbani ni mafuta kidogo tu. Lakini mume wake alikuwa mtumishi wa Mungu. Biblia inasema Elisha hajui. Jamaa ameingia kwenye madeni. Amemficha mke wake. Amemficha mpaka mtumishi wa Mungu. Kifo kikaja kuleta aibu. Kuna familia kifo kinapotokea kinaleta aibu. Kwenye Nigeria tunaona katika mikoa ya wenzetu kule watu wanakuja kudai mpaka siku ya msiba. Wanasema huyu marehemu asizikwe, ana mikopo ambayo anadaiwa, ana mali ambazo anadaiwa. Huyu mwanaume alikuwa ni mtumishi wa Mungu na alikuwa na uwezo wa kupata kipato. Lakini baada ya tamaa ya matumizi makubwa kumwingia, akaanza kuchukua mikopo ili kufanya mambo yaende. Lakini ya kumshirikisha mke wake. Mke wake hakuwa na taarifa. Hakuwa anajua kwamba mwanaume ana mikopo kule nje. Na alipoona mambo magumu akajificha kanisani akawa hafiki. Kwa sababu ukisoma vizuri Biblia inasema hawa kulikuwa kuna mahali wanakusanyika. Walikuwa wanaongozwa na mtumishi wa Mungu Elisha. Na hawa walikuwa ni wanaandaliwa kuwa manabii wadogo wa baadaye. Jamaa kwa sababu alikuwa anahitaji maisha yaendelee, anatumika, lakini alikuwa anatamani vitu viendelee, watoto wale vizuri, ajenge. Lakini baadaye kuna kitu kikaingia ndani yake, kikamwambia chukua mikopo, nenda kachukua mikopo, kachukua mikopo, utakaa namna hiyo mpaka lini? Jamaa akachukua mikopo. Alipochukua mikopo akashindwa kulipa. Aliposhindwa kulipa, Biblia inaeleza akafa. Mke hajui kama baba alikuwa na mikopo. Siku ya siku inafika, tajiri anakuja anataka achukue watoto. Ndio mama anashtuka, anakwenda kwa mtumishi wa Mungu, Mchungaji Makundi. Yule alikuwa mtumishi wako pale kanisani, na unajua jinsi ambavyo alikuwa mwaminifu kanisani, lakini anayemdai amekuja anataka kuchukua watoto. Ndio story ya huyu mama. Sasa nataka nikupe siri kwa nini nimeanzia hapo. Biblia inaeleza kwa habari ya misingi ya familia. Misingi ya familia inajengwa na baba na mama, kama wao ambavyo misingi yao imejengwa kutoka kwa wazazi wao. Watoto wanachukua sehemu ya misingi walioipokea kutoka kwa baba na mama, sio kwa maneno, kwa vitendo. Wanaona, wanasikia, wanatafakari yale yanayoendelea. Kwa nini kuna familia babu alikuwa maskini, mahali kuna misingi iliharibiwa, kuna kitu hakikuwa sawa.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anazaa watoto. Wakati anazaa watoto, shetani anaandaa. Anasema hawa watoto hawa na waandaa kuwa watumwa. Mtumishi anasema kwa jina la Yesu, watoto wangu nimezaa, watakuwa watumishi, watamtumikia Mungu, watafanya mambo makubwa, watafanya hiki na hiki. Akimaliza maombi anatoka anasikia, kachukue mkopo. Nenda kachukue. Hajui matumizi ya huo mkopo anakwenda kufanyia nini. Wakati yeye anapanga wawe watumishi, shetani anasema watoto wako nitachukua, nitachukua, watakuwa watumwa tu. Anaiba. Huduma ambayo baba alikuwa anaifanya, hawa watoto hawa ambao tajiri amekuja mpaka anawachukua, hautakuja uwashawishi hawa watoto kwamba kumtumikia Mungu kuna faida. Hautakuja kuwashawishi hawa watoto. Baba yao aliyekuwa anamtumikia Mungu amekufa kwa pressure ya madeni na mikopo. Tajiri amekuja anataka awachukue wawe watumwa na wamefungwa kamba. Mama mtu anatoka anasema hapana, naomba tajiri unisubiri, kuna mahali ambako pana msaada, pana kimbilio, mahali ambapo nikifika matatizo yatatatuliwa. Kwa hiyo mama anachukua hatua, kwa sababu uchungu ule wa kuweka watoto tumboni miezi 9 na kuwanyonyesha na kuwalisha uji na kila kitu, amekaa nao, anasema hapana. Akakimbia kwa mtumishi. Maanake watoto wanaangalia namba moja katika akili yao, wataamini baba yetu alikuwa sio mtumishi wa Mungu, na kama alikuwa mtumishi wa Mungu, huyo Mungu anayemtumikia hafai. Unaona jinsi mambo yanavyoharibika, unaona jinsi vitu vinavyokwenda. Upande wa ulimwengu wa roho hawatikisiki na wewe unakuja kanisani, hawaogopi na wewe unakuja kanisani, hawaogopi na wewe unaomba tu. Wanahofia sana kama uko makini na kazi wanazozifanya. Biblia inasema hivi, nasi hatukosi kuzijua hila za yule mwovu. Wakristo wengi katika dunia ya sasa wamejikita sana kufundishana vitu vingine, lakini hawajajikita kufundishana kwa habari ya utendaji kazi katika ulimwengu wa roho. Hawajajikita katika kufundishana katika masuala ya familia. Kitu cha kwanza Mungu anazungumza kwa Ibrahimu. Anawaambia, ninamjua Ibrahimu mtumishi wangu. Atafanya nini? Atafundisha kizazi chake kunijua mimi, kuzifahamu njia zangu, kujua mwenendo wangu. Kwa kitu cha kwanza ambacho kila familia inapaswa kujua, hiyo familia ulipo, misingi yake ni ipi? Muulize jirani yako, familia yako misingi yake ni ipi? Muulize tena, ina misingi? Mwambie mtoto wako akitaka kujifunza katika hiyo familia, kitu gani atasema hiki nimechukua kutoka kwa baba na mama, kipi atachukua? Aha. Tunaona yule bwana mdogo alipata wazo, alimsoma baba yake, akajua baba yangu ni mtu mwepesi, nikimwambia tu nipe mzigo ananipa, nikimwambia nipe hela ananipa, nikimwambia nipe hiki ananipa. Baba hakuwahi kumfundisha kumwambia kwamba fedha hii nilionayo usifikiri tu nimepata hivi hivi, nimeipata kwa maombi, nimepigana vita, nimemwomba Mungu hii pesa ibaki. Mtoto alipoipata ile pesa hakujua imetoka wapi. Ameona tu nyumbani kwake kuna wajakazi, kuna watumishi, fedha inadondoka tu inaingia, watu wanamtumikia, lakini hajui misingi ya baba yake, misingi ya kulinda mali ya baba yake, misingi ya kulinda kipato cha baba yake, haijui. Shetani huko ndani anamwambia tu, hiyo mali ni rahisi, wewe chukua tu, nenda akatumie tu, hiyo mali ipo, mali ipo. Mwambie jirani yako, mali haipo, bali mali inaletwa na kulindwa. Kwa hiyo huyo mtoto alishamsoma mzee, akajua mzee nikienda chochote kile nitakachohitaji atanipa, chochote nitakachohitaji atanipa. Kwenye ngazi ya familia uwizi umefanyika sana. Mambo mengi katika familia zetu vimeibiwa vitu pasipo sikujua. Ndio maana Biblia inasema hivi katika Yohana 10:10 ya kwamba mwizi haji isipokuwa kuiba, kuvunja na kuharibu.
Yesu Kristo anasema lakini mimi nimekuja ili muwe na uzima, tena muwe nao uzima tele. Kwa nini analinganisha wizi, kuua, kuiba na kuharibu? Maana yake tukirudi kwa tafsiri ya Yohana 10:10, maana yake huyu mtoto fedha yake iliibiwa. Maana yake huyu kijana mwana mpotevu fedha yake iliharibiwa. Maana yake huyu mwana mpotevu akili yake iliibiwa. Maana yake huyu mwana mpotevu mipango yake iliibiwa. Muulize jirani yako, vitu vyako vingapi vimepotea? Kwa hiyo Biblia inasema hivi, jambo la kwanza mtumishi wa Mungu Elisha alichofanya, hakufanya kwa siri kwa mama yake tu, alitaka hakikishe ule uzao wanaona nguvu ya Mungu. Nataka nirudi hapo. Endelea pale mtumishi wa Mungu. Kwenye Wafalme ile ile uliyosoma, Wafalme wa pili sura ya 4.
Mstari wa pili.
Umeama. Endelea, yes, endelea.
Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote,
Nenda kwa majirani ambao wanajua kwamba mumeo ni mtumishi wa Mungu alikuwa. Na ni kweli kamua mikopo, kamua damu amekuja, wamechukua kila mali nyumbani na hauna chochote. Nataka nibadilishe ile aibu iliyoletwa nyumbani mwako. Kwa sababu majirani wanajua unadaiwa mikopo, mumeo alikuwa anadaiwa mikopo. Mumeo alikuwa hana kitu. Tajiri amekuja, amechukua makochi, amechukua masofa, amechukua vitanda hadi ufagio. Umebaki na mafuta ya kula tu. Sasa nataka urudi kwa majirani wote wajue. Lakini namba mbili, kusudi. Watoto walioshuhudia mateso ya baba yao aliyekuwa mtumishi wa Mungu akitumika kanisani, leo hii amekuwa maskini, amekufa kwa pressure. Mungu anataka wale watoto wajue makosa yalikuwa ya baba yao, sio ya Mungu. Kumtumikia Mungu kuna faida. Kwa hiyo anataka warudishie, wajue kwamba baba yenu alikosea mwenyewe. Kumtumikia Mungu, Biblia inasema kuna faida. Kwa hiyo nataka niwadhihirishie nyinyi watoto, msije mkasema baba yetu alimtumikia Mungu, angalia tumechukuliwa watumwa. Baba yetu alimtumikia Mungu, angalia tumekuwa maskini. Mungu akataka adhihirishe kwamba yeye Mungu hakusababisha umaskini wa yule mzee. Na yule mzee watoto wasije wakasema tumekuwa maskini kwa sababu baba yetu amemtumikia Mungu. Kwa hiyo akaambia rudini wakaone. Ehe, endelea.
vyombo vitupu, wala usitake vichache.
Ehe.
Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge.
Ehe. Ehe.
Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe, hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina.
Ehe. Ehe.
Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanaye, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo.
Hakuna tena chombo.
Mafuta yakakoma.
Na mafuta yakakoma. Kwa hiyo kila mmoja pale jirani anauliza, anahitaji mapipa ya nini? Anamwambia anahitaji mapipa ya mafuta. Mafuta unayatoa wapi? Na unadaiwa mikopo. Anasema nyinyi nipeni tu. Nipeni tu. Kuna mahali nimepeleka kesi yangu. Kuna mwizi aliiba. Ameniibia fedha. Ameniibia mume. Mume amekuwa maskini mpaka akafa kwa pressure. Na sasa watoto wanatakiwa waibiwe. Lakini nyinyi nipeni tu, kuna kitu Mungu anafanya. Kuna kitu Mungu anafanya, majirani wanaangalia, hawaelewi nini kinaendelea. Kumbe huyu mwanamke ameshaambiwa na Mungu amekwishaamuru, ameamua kabisa siwezi kukubali niaibike. Sikiza nikwambie kitu. Kwa nini Mungu alizungumza na Ibrahimu kwa habari ya familia? Kwamba watamjua, kwamba atawafundisha. Iko siri. Biblia inasema hivi, watoto wenu watafundishwa na Mungu. Na akasema hivi, iko faida katika kufundishwa na Mungu. Lakini pia Biblia inasema hivi, kumtumikia Mungu kuna faida. Hawa watoto, baba ameharibiwa, fedha hakuna, mama masikini, watoto masikini. Kwa hiyo Mungu anataka kurudisha faida ya ule utumishi wa yule mzee, at least kuonesha jamii kwamba kuna uharibifu umefanyika, lakini Yesu Kristo anasema hivi, bali mimi nimekuja kwa ajili ya kuleta uzima. Sema uzima ukaingie katika maisha yangu. Sema uzima wa Yesu Kristo ukaingie katika familia. Kwa hiyo mwanamke mara jamii inamwangalia, unasema mbona ghafla alikuwa maskini, mali zimeanza kurudi. Na angalia kitu cha kwanza, Kitu ambacho shetani aliiba kwenye hii familia, aliiba nguvu ya fedha na usimamizi wa fedha. Andika hiyo. Aliiba nguvu ya fedha na usimamizi wa fedha, financial management. Kwa huyu mzee alikuwa mtumishi wa Mungu, lakini alikuwa hana akili ya usimamizi wa fedha. Alikuwa hajui ni wakati gani atumie. Alikuwa hajui ni wakati gani asitumie. Biblia inasema ziko kanuni. Inasema wakati vitu vikiwa ni vingi, Biblia inasema hifadhi. Na wakati vitu vikiwa vimepungua, uza kwa bei nzuri. Iko hiyo. Maana yake ile ni kanuni ya kifedha. Leo hii wengi tuko hapa na wababa tuko hapa. Swali la msingi la kujiuliza, kipi ambacho tutaacha kama urithi kwa wale watoto? Kanuni gani za familia, misingi gani ya familia tutawaachia watoto? Nataka nikupe siri. Umeshawaangalia Wahindi? Muhindi anazaa mtoto kakiwa kachanga, anashinda nako dukani. Sisi Waswahili, unazaa mtoto, baba hutaki hata kukaa na katoto, muda wote katoto kako na mama, muda wote ukipewa hata dakika 5 unakatupa kule. Unatoka zako unakwenda haso mjini, unahangaika huko. Na wengi kwa sababu ya mezo wanasema, sitaki wajue hela natoa wapi. Watoto wako wasipojua hela unatoa wapi, nani atawaambia hela zinatokaga wapi? Lakini Muhindi anachukua kitoto chake anakiweka pale kazini, kanakuwa kanaona. Unajua kinachoendelea akilini mwake? Ninyi watu kama mimi tunakwenda pale dukani, akilini mwake yule mtoto tangu kadogo kanajua kila Mwafrika ninayemuona mtaani mteja wangu. Kwa hiyo kanakuwa kanaamini kabisa hawa ni soko langu, nikifungua tu biashara ninao. Ndio maana wakienda darasani hawapati shida sana kusoma masomo yenu hayo mengine. Wao wana masomo yao kadhaa tu wanayashika, na wakitoka hapo waoni huko kwenye kuandika barua za kuomba kazi. Mlisoma wote chuo kikuu, mlisoma wote huko sekondari, lakini kwenye kazi waoni. Tayari walitengenezewa misingi. Lakini sisi walokole, sisi wa Afrika, sisi watu wa kawaida, baba mchoyo, na wakati mwingine sitaki wewe, hii hela ya kwangu, wewe katafuta ya kwako, utajua mwenyewe. Utasikia mimi nimeteseka na wewe uteseke. Kuna mwizi hapo anaiba katika familia. Baba, lazima mtoto wako ajue hiyo pesa unatoaga wapi. Usiseme hii hela mimi nimepata kwa siri. Sisi tunaamini kwamba nimekopa, kwa hiyo nikirudi nyumbani nitunishe kifua watoto wasijue. Wakati mwingine bora mtoto akajua babangu amekopa. Wakati wanakuja kukudai ajue wanamdai baba kwa sababu alikopa. Ayaone madhara kukopa. Kama ni mfanyabiashara ajue baba yangu alikopa akaenda akawekeza. Lakini sisi, uliza jirani yako, mpaka unafika umri huo uliwahi kujua baba yako hela zake anazitoaga wapi? Muulize tena, mwambie mpaka umri huo ulishawahi kujuaga salary slip za wazazi wako zikoje? Halo? Halo? Unajua nini matokeo yake? Unapeleka international school, unalipa ada milioni 2, milioni 4, milioni 6. Mtoto wako anarudi nyumbani na cheti, anakaa. Unajua kinachofuatia sasa? Unaanza kumwambia andika barua. Andika barua kuomba kazi. Andika barua kuomba kazi. Fikiria, umetumia kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita milioni 20 kumsomesha. Halafu anamaliza chuo, na kwa sababu umemsomesha kwenye international school, private school, mkopo hujapata, umesomesha kila mwaka milioni 4. Amemaliza miaka yake mitatu, milioni 12. Piga hesabu yako, milioni karibia 40. Anamaliza chuo, anarudi nyumbani, na umeandika barua kaombe kazi. Umetumia milioni 40, mtoto anakwenda kuandika barua ya kuomba kazi ya mshahara wa shilingi 600,000. Mwambie jirani yako, it does not make sense. Mwambie tena, it does not make sense.
Ndio maana angalia kitu pekee, Isaka babake Yakobo amekufa, anamwachia nini? Mali. Husikii Isaka anatumia mali vibaya. Kwa nini? Rudi tena kwenye Biblia. Baba anamchukua Isaka. Mungu anamwambia Ibrahim, nenda kamtoe mwanao sadaka. Mtoto anabebwa, anamuuliza baba njiani, baba, tunachukua hizi tunakwenda kutoa sadaka. Tunakwenda kutoa nini? Dhabihu. Kuni ziko wapi? Maanake mtoto kadogo kanajua kwamba kuna kutoa dhabihu. Muulize jirani yako, wewe watoto wako wanajuaga kama kuna mafungu ya 10? Muulize jirani yako, watoto wako wanajuaga kwamba kuna kitu kinaitwa malimbuko? Muulize jirani yako, mwambie watoto wako wanajuaga kwamba kuna kutoa sadaka. Mungu anamwambia Ibrahim, mfundishe Isaka mapema. Katoto kadogo kanakwenda akajui, kanamuuliza baba, si umesema tutakwenda kutoa dhabihu? Kanuni ya kutoa dhabihu. Unamwandaa ndama mdogo. Anaangalia sasa, baba, kuni tunazo, ndama yuko wapi? Simuoni ndama. Baba anamwambia, usiogope mwanangu, Mungu wangu mwenyewe atajitwalia. Kwa sababu amezoea kumuona baba anachinja. Amezoea kumuona baba anachinja. Leo hii Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Unaondoka na mtoto wako nyumbani, anakuja kanisani, hujamfundisha kwamba kuna kutoaga fungu la 10. Hujamfundisha kwamba kuna kutoaga sadaka. Hujamfundisha, badala yake unamwambia, mwanangu, hii 500 utanunua pipi. Akitoka hapo anakaa mjengoni pale, anafundishwa Sunday school, huyo mbio anakwenda kwa mama Eliza ananunua pipi. Sadaka hajatoa. Huyu akiwa mkubwa, hutamueleza kitu kwa habari ya kutoa mafungu ya 10, hatoi ngo, kwa sababu hajawahi kukuona ukitoa, hajawahi kusikia kitu kinaitwa fungu la 10. Na mchungaji akisimama madhabahuni atasema mwizi. Kwa nini? Mtoto anajifunza kwa kuona na kusikia zaidi kuliko kuambiwa. Kwa hiyo ndio maana Mungu alipokuwa anazungumza na familia akamwambia Elisha, mrudishe huyo mama arudi kule kwenye uharibifu ulikotokea. Nataka nirekebishe pale uharibifu ulikotokea. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Kila misingi ilikoharibika tunakwenda kurekebisha hapo kwa jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Kile wazazi wangu walichokipandikiza kwangu ambacho hakikutoka kwa Mungu, ninakiondoa leo kwa jina la Yesu. Misimamo isiyofaa ninaiondoa. Misimamo ya uharibifu ninaiondoa. Hata kama iliwasaidia wao, lakini nashikamana na Yesu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaona madhara yanayotokea huko nyuma. Hatumuoni shetani akimhubiria huyu mtu. Hatumuoni shetani akimwambia huyu baba, acha ibada nenda kafanye hiki. Acha ibada nenda kafanye hiki. Nataka nikupe siri ya pili sasa. Tumesema namba moja, aliiba nguvu ya fedha na usimamizi wa fedha wa familia. Elisha akampa kanuni ya kwanza. Nataka uiandike, ya masuala ya usimamizi wa fedha ili usiibiwe fedha zako za familia. Soma pale mbele, pana kanuni pale. Soma haraka haraka pale mbele,
Mstari wa 7.
Baada ya mafuta kukoma,
Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukauze mafuta haya, uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako.
Lipa deni. Andika, mafanikio yapo kwa Mungu. Kwa hiyo kwa nini watu wanaibiwa? Kwa sababu wanafikiri nikienda kwenye midahalo na huko mafundisho ya kawaida ya fedha yale yatanisaidia. Kanuni ya usimamizi wa fedha ya Wakristo haitoki duniani, inatoka kwa Mungu. Huyu mama alikuwa na mali, yale mafuta angeweza kuyafanya chochote anachotaka, lakini alijua kuna tatizo limeingia ndani ya familia, kuna mwizi amevamia familia, amemuua mume, ameleta umaskini, anataka achukue watoto wawe watumwa. Suluhu inatoka kwa Mungu. Kwa hiyo baada ya kuona mali zimekuja, akarudi kwa Mungu. Chochote ambacho kinakipata, iwe ni cheo umekipata mara ya kwanza, rudi kwa Mungu kwanza. Biashara unataka kuanzisha, rudi kwa Mungu kwanza. Kuna mali unataka kuwekeza, rudi kwa Mungu kwanza.
Chochote ambacho Mungu hana sehemu nacho, hana nafasi nacho, utapambana nacho mwenyewe. Chochote ambacho Mungu ana sehemu yake, hicho kitu Mungu mwenyewe atakipambania. Hiyo ndio kanuni. Yule mtoto kwa nini mali zake zilikuwa rahisi sana kuliwa? Kwa sababu Biblia imeweka wazi kabisa. Alipopewa fedha, kitu cha kwanza akavutavuta kidogo. Mwambie jirani yako akavutavuta kidogo. Unajua vijana wana akili. Amepewa mzigo leo milioni 50. Nikiondoka leo anajua italeta shida. Kwa akazugazuga pale nyumbani, akakaa wiki moja, wiki mbili, huyu akachomoka. Ndio maana Biblia inasema baada ya siku chache akaondoka. Watu wengi wana haraka. Jumapili iliyopita nilimpongeza mwanamke mmoja. Alikuja hapa kanisani kwenye ibada Jumapili. Baada ya ibada akaja akasema, mchungaji, mkononi mwangu nimekamata pesa ya mtaji. Kabla sijaanza shughuli yoyote, nimeileta madhabahuni, nataka ibarikiwe. Kipi kilichofanyika? Huyu mwanamke ile pesa alipoileta hapa, amemchongea kila mtu atakayekula vibaya ile pesa kwa Mungu wake hapa. Kwa hiyo kila mtu anayepanga kuila ile pesa kwa utapeli ameshachongea hiyo kitu. Maana yake nini? Kila nguvu za giza zitakazojaribu kula ile pesa, kuna Mungu atakayesimama. Hii pesa ilishaletwa madhabahuni, usiiguse. Hii pesa imeletwa madhabahuni, usiiguse. Na ndio maana chochote kinachoanzia madhabahuni kinaishiaga madhabahuni, hakiishii kule. Chochote kile kinachoanzia madhabahuni hakipotei kule. Ndio maana maisha yetu sisi, Biblia inasema kuishi kwetu sisi ni Kristo. Sema kuishi kwetu sisi ni Kristo. Na kwenye Matendo ya Mitume inasema kwamba hivi, ndani ya Kristo tunaishi, tunatembea na kuwa na uhai wetu. In him we live, move and have our being. Maana yake nini? Kuna mambo matatu. In him we live, unaishi maisha yako wewe na kila kitu kinachosababisha mpaka kukufanya uishi kiko ndani ya Kristo. In him we move, kwa kile tunatembea ama tunasogea. Mabadiliko yoyote ya kimaendeleo, mabadiliko yoyote ya kifedha, maendeleo yoyote ya kiafya, maendeleo yoyote ya kicheo, maendeleo yoyote ya darasani, in him you move. Nje yake hauwezi kutembea, kuna wezi watakusimamisha. Kwa hiyo kanuni ya sisi wa Kristo kwetu sisi, Mungu anatufundisha, anasema hivi, hakuna leo umepanda juu, kesho umeshuka, umepanda, umeshuka. Kwetu sisi hakuna maisha ni kupanda na kushuka. Biblia inasema sisi tunaenda kutoka hatua moja ya utukufu mpaka hatua nyingine ya nini? Ya utukufu. Hatua moja ya imani mpaka hatua nyingine ya imani. Kwa hiyo hata kipato chako, pesa yako, mali yako haitakiwi leo imepanda, imeshuka, imepanda, imeshuka, imepanda, imeshuka. Inatakiwa kama mwaka jana ulikuwa unapata hapa, mwaka huu iongezeke. Baada ya hapo iongezeke. Baada ya hapo iongezeke. Kukiwa hakuna ongezeko, kuna mtu anafanya kazi nyuma. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena kwa jina la Yesu Kristo. Kila mwizi anayeiba ongezeko, kila mwizi anayeiba imani, anayenifanya nitoe maamuzi nje ya Kristo, sema leo akamatwe kwa jina la Yesu Kristo. Sema akamatwe kwa jina la Yesu Kristo. Sema kila nguvu ya kiroho inayokamata wa baba ili mali zao watumie nje ya familia na kuzitapanya kwa mambo mengine na kuziacha familia zikitaabika, sema ninaikemea hiyo roho. Sema ninaikemea hiyo roho. Hiyo roho ya wizi inayoiba mali za familia, inayopandikiza mawazo ya udanganyifu, inayopandikiza fikra za udanganyifu ili kuchezea mali. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Aha, tunaendelea. Na kipi ambacho Mungu alikifanya? Nataka tukione hapa. Biblia inazungumza ili uweze kutoboa na ili usiibiwe, ili usiporwe, hakikisha unakuwa na vitu, unakuwa na mali, unakuwa na ongezeko. Kanuni ya kiroho hiyo.
Ukiwa siku zote uko chini, ni rahisi watu kukanyaga. Lakini ukiwa siku zote uko juu, ni vigumu watu kukanyaga. Sasa kanuni hii ndiyo kitu ambacho pekee Mungu amekupa. Sasa tatizo linaingia, utawezaje kubaki juu? Na utawezaje kupanda juu? Nataka nikuoneshe siri. Mathayo 13, 11 mpaka 13. Korasha katash.
Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tele, lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Kwa sababu hii nasema nao.
Tulia hapo hapo. Andika. Kuna wanyang'anyi katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kanuni ya kiroho inasema hivi, hawa wanyang'anyi katika ulimwengu wa roho, wao wamejitegesha katika kuangalia kundi la watu wa kuwapora. Kundi la kwanza wanaangalia wale ambao hawana kitu, wale ambao hawana fedha, wale ambao hawana mali. Umeshawahi kukaa kwenye familia unasikia baba ni profesa, lakini maisha yake yote amekaa kwenye kota mpaka anapumzika mbele za Bwana, amekaa kwenye kota na hajawahi kujenga hata nyumba moja. Kwa nini? Kama uko hapa na unanisikia na kama unatuangalia kwenye mtandao, kama upo kwenye kota, haraka sana, haraka sana, nenda katafuta hata kiwanja kamoja tu kwako. Kuna roho inayokamata watu. Hii roho siku zote inashikilia. Mimi nakuhakikishia, hii roho inakamata, inaangalia unacho. Biblia inasema mwenye nacho anaongezewa, asiyekuwa nacho hata kile ambacho alichokuwa anadhaniwa kwamba anacho, jamaa wanamnyang'anya, jamaa wanampora. Ndio maana maskini wanazidi kuwa maskini. Sio kwamba hawana akili, wanazo. Sio kwamba watafuti, wanatafuta. Sio kwamba wapambani, wanapambana. Dakika ameuza karanga, amepata ile pesa, unasikia mtoto anaumwa. Hela aliyopata badala ya kufanya maendeleo anakwenda kutumia kwenye vitu vingine. Kuna mtu mmoja alikuja, kuna mchungaji akawa anasimulia, sio hapa kwetu, sehemu nyingine, akawa anasimulia, unajua tena wachungaji na wao. Akasema bwana, nina muumini profesa tena mkubwa, sijui nifanye nini, nimemuombea wewe afunguki, nimemshauri wewe ashauriki. Anasema yupo kwenye kota, amekaa kwenye kota miaka nenda rudi, anapata fedha za miradi sijui zinaendaga wapi, mpaka sasa nyumba hajajenga, mpaka sasa hajafanya kitu chochote. Siku hiyo tulipokuwa tunaongea nikamwambia, mchungaji, siku na kanuni imesema mwenye nacho anafanya nini? Anaongezewa. Asiye nacho hata kile ambacho anadhaniwa kwamba ako nacho, jamaa wananyang'anya. Sikiliza nikwambie, katika ulimwengu wa roho hata wachungaji, mchungaji mwenye kanisa dogo ndio huwa anaporwaga waumini. Angalia wachungaji wenye makanisa madogo wanavyopambana, wanavyo struggle, wanavyohangaika, kwa sababu kila ukisikia waumini wamekimbia. Mwenye nacho anaongezewa. Ukitaka ufanikiwe, ukitaka uendelee, ukitaka wezi wa kiroho wasikutarget mara kwa mara, hakikisha unaweka kanuni ya kuwa nacho. Mwambie jirani yako, jifunze kanuni ya kuwa nacho. Namaanisha nini ninaposema kanuni ya kuwa nacho? Na unafanya nini kama hauna? Nimekwambia sisi tuko ndani ya Yesu. Kwa hiyo chochote kile tunakuwa, tunaendelea, tunafanikiwa tukiwa ndani kwa Yesu. Sasa kanuni ni hii. Andika. Jitahidi sana Kupata mafanikio katika mambo yote. Usiseme kwamba mimi sina akili ya biashara. Usiseme mimi nimeambiwa tu kwamba basi kwa sababu mimi ni mfanyakazi, mimi ni mhasibu, basi itaishia hapo. Usiseme mimi ni bwana mipango, itaishia hapo. Usiseme mimi ni nesi, itaishia hapo. Usiseme mimi ni mwalimu, itaishia hapo. Biblia inazungumza hivi. Kanuni hii tunaipata katika kitabu hiki cha waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa pili. Soma pale haraka haraka mtumishi.
Neno la Mungu linasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote.
Tulia hapo hapo. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Mgeukie jirani yako, una mafanikio kwenye mambo mangapi? Biblia inasema inatakiwa uwe na mafanikio kwenye mambo yote. Kwa lugha nyepesi, kwenye kila kitu uwe na mafanikio. Sema kwa jina la Yesu, mafanikio yangu kwenye mambo yote nataka yaonekane kwa jina la Yesu. Nataka yaonekane kwa jina la Yesu. Na hapo chini andika swali, mbona sina mafanikio kwenye mambo mengine? Kwa hiyo ukiona huna mafanikio kwenye mambo mengine, yani una mafanikio tu kwenye vitu vichache tu, maana yake kuna mahali mafanikio yako yanakwenda. Kwa sababu kanuni inasema ufanikiwe kwenye mambo yote. Sema nifanikiwe kwenye mambo yote. Sema tena nifanikiwe kwenye mambo yote. Kwa hiyo kanuni ya wezi wanaoiba kwenye ulimwengu wa kiroho, kwenye kusoma neno huna mafanikio. Tukikupa Biblia usome mstari mmoja hapa utarudia rudia mara 100. Mwambie jirani yako sasa, kwa staili hiyo hata wewe mwenyewe ukiwa nyumbani ukisoma utaelewa Biblia kweli? Maana tukikupa tu usome hapo mwanzo, mpenzi naomba ufarikiwe. Samahani. Naomba ufanikiwe. Na sio kwamba hujaenda shule, umeenda shule. Kinachokufanya hata neno la Mungu ushindwe kusoma vizuri ni nini? Hakuna mafanikio. Kwa hiyo kama kwenye vitu vichache vya kiroho hauna mafanikio, huwezi ukatengeneza kanuni ya mafanikio kwenye mambo yote. Ndio maana nasema hivi, ufanikiwe kwenye mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Nataka sasa urudi kwa jirani yako, mwambie umefanikiwa kiasi gani kwenye maisha ya kiroho. Aha. Hapo sasa ndio tunachomana misumari. Kwenye maisha yako ya kiroho umefanikiwa kiasi gani? Umekuwa kiasi gani? Umekomaa kiasi gani? Unapambanua mambo ya kiroho kiasi gani? Unatambua mambo ya rohoni kiasi gani? Kwa namna gani umeiva? Itaamua kama unapiga mafanikio ama unapiga maktai. Anasema hivi, kama vile. Kwa hiyo kipimo cha wewe kukua na kuzuia wezi wasiibe mafanikio yako ni kukomaa kiroho, kukua kiroho, kufanikiwa kiroho, kuendelea kiroho. Kipimo chako cha mafanikio kipo katika ulimwengu wa roho. Yesu Kristo anasemaje hivi? Utawezaje kumpora mtu mali zake? Utawezaje kuchukua vitu vyake kama usipomfunga the strong man? Kwa hiyo lazima uwe jitu kwenye ulimwengu wa roho kwanza. Wale kule wenzako usiwaone wanafanikiwa, wanatoa makafara wiki kwa wiki, wapo kwa waganga. Mimi niko nakaa kule Bigwa weekend, magari yanayoenda kule kupita misongeni huko, yangekuwa ya kijeshi tungesema yanaenda jeshini kwenye kambi. Maprado na maviete yanayopogoma kule siku za Ijumaa na Jumamosi, unaweza kujiuliza kuna nini huku kinaendelea? Kumbe jamaa wanaingia kule, wanakwenda huko Kaloleni, si wanakwenda kwa kina Kolelo, wanakwenda kwa kina Kingalu, si wanakwenda kwa kina nani huko, wanakwenda kule kujiweka sawa. Lakini kuna Mkristo yeye anakwambia tu Yesu alishamaliza msalabani. Ni oya oya, oye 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 oye, mambo yanakwenda. Fungu la 10 utasikia kwanza ilikuwa agano la kale. Wapi Yesu alisema fungu la 10? Endelea hivyo hivyo.
Sadaka hiari. Najisikia mwenyewe nikitaka natoa, nikitaka sitoi. Wakati kule wenzako wakienda wanatoa pesa za ajabu, wanamwaga mahela ya ajabu, alafu unataka ushindane nao, unataka upigane nao, unataka na wewe mafanikio. Ndio maana walokole wengi biashara zao wanaanzisha zinaenda mara ghafla zinakufa. Kwa nini? Hawajui kwamba jamaa wale wana vitu wanaita chuma ulete. Wale ni wezi wa kiroho. Wewe hujawahi jua. Siku moja kuna mtu mmoja alikuja akaniambia, mchungaji, mzee ameleta dude ndani ya nyumba. Nikamwambia dude gani? Anasema kuna eneo moja haturuhusiwi, tumeambiwa tusiwe tunaingia kwa sababu mle ndani kuna kitu kimewekwa. Ili weje? Huyo jamaa ameambiwa kila asubuhi anakwenda pale atakuta na hela anaokota. Kwa hiyo tumeambiwa tusiingie kwenye iko chumba. Huyo mama ni tajiri vibaya sana, familia yake, yani mume wake. Lakini miaka yote alikuwa hajui chanzo cha utajiri wa mume wake. Alikuwa anadhania ni biashara tu, biashara tu, kumbe kulikuwa kuna mambo mengine. Kitu kimoja kilichokuwa kinamtisha huyu mwanamke, yule bwana kila baada ya siku 7 ilikuwa lazima alete mbuzi pale nyumbani. Anachinja mbuzi pale nyumbani. Anapochinja mbuzi pale nyumbani, ile nyama anaenda kuwagawia majirani. Mwambie jirani yako, na unavyopenda vitu vya bure ndugu yangu wewe. Kwa hiyo pale majirani wanasema huyu jamaa ana moyo mzuri kweli. Huyu jamaa anasaidia kweli. Halo? Halo? Hey. Anasema huyu bwana hii kanuni yake ni ya miaka yote. Kwa hiyo majirani nao wanasema jamaa anafanikiwa kwa sababu ana moyo, kwa sababu anapenda majirani. Kwa nini hajawahi kuwapa hela? Yeye anasubiriaga tu baada ya siku 7 achinje mbuzi, damu imwagike, alafu ile nyama awape majirani. Sasa siku moja huyu mama anasema, hapa sasa hivi sielewi kinachofuatia, tumeambiwa tukiingia bafuni tupige hodi. Sema hey, Yesu nisaidie. Sema tena hey, Yesu nisaidie. Kwa anasema sasa ndio nimekuja kuona, kwa sababu kuna mtoto wangu yeye, si unajua tena watoto. Akasema mimi ngoja niingie kwenye hiko chumba nione kuna nini. Akafungua akasema, mama, nimekuta bonge la irizi limewekwa kwenye ungo, alafu limewekewa kama unga unga. Kwa hiyo lile irizi linafanya Yule mama akasema siwezi kukaa kwenye hii nyumba mchungaji. Nikamwambia sasa, kwa vile umekuja hapa na kuombea, siombi kwa ajili ya mumeo, na kuombea wewe ukakae kwenye ile nyumba, na hilo jini lililowekwa kwenye iko chumba lishindwe kufanya kazi pale ndani ya nyumba, na huyo mtoto aliyeliona hilo lihirizi, kwa sababu akasema baada ya pale mtoto akaanza kuota mauzauza, na wakashindwa kumwambia baba, kwa sababu baba aliwaambia ole wenu muingie kwenye hiki chumba, na akatoa maelekezo, bafuni unaingia kwa kupiga hodi. Halafu wewe umekaa unasema mimi mambo yanakwenda tu kienyeji, maombi huna, fungu la 10 hutoi, sadaka hutoi, kuja kanisani mpaka tuweke matangazo, mpaka tukutangazie na wewe ni mwana Kanaani hapa hapa, mpaka tukubembeleze kabisa, tukwambie, mpaka Askofu Makundi aseme huyo mchungaji nini na nini akija, yani pepo tulikimwona, mpaka tukushawishi. Alafu nataka ushindane na yule mfanyabiashara pale sokoni, kila siku mwenzako anashinda kwa waganga. Unaona tofauti? Kwa hiyo Biblia inasema hivi, wewe fanikiwa sana kwenye mambo ya rohoni. Invest, wekeza kwenye mambo ya kiroho. Ukiwekeza kwenye mambo ya kiroho, utafanikiwa kwenye mambo yote.
Wezi hawatakuja kukuibia kwa sababu wanaiba kwenye ulimwengu wa roho. Wakija kwenye ulimwengu wa roho wanakukuta huko umesimama imara namna hii. Wakitaka kuiba pesa yako kwenye ulimwengu wa roho wanakuta imemwagiwa damu ya Yesu, imewekewa zindiko la Yesu pale. Ofisini wakitaka kukupora cheo wanakuta kuna zindiko limekaa la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Majini yote ya chuma ulete na wezi wote wa kiroho walioingia kwenye maisha yangu, sema ninawafumua kwa jina la Yesu. Ninawaondosha kwa jina la Yesu. Sema waachilie familia yangu, waachilie pesa ya familia yangu, waachilie kipato cha mke au mume. Sema waachilie kipato cha watoto wetu. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila matumizi mabaya ya pesa, matumizi mabovu ya pesa na roho ya kutokutumia vizuri inayoambatana na madeni yasiyolipika, inayoambatana na madeni kausha damu, sema kwa jina la Yesu, hiyo roho iondoke. Ninakataa mikopo kausha damu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kizazi changu mimi hakitatumikishwa na wezi wa kiroho kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Sema tena amen. Nataka tuendelee, alafu tuingie kwenye maombi sasa kidogo tu, wala sitatumia muda mwingi. Kwa hiyo Biblia inazungumza kwamba kanuni, unapokuwa uko na kitu siku zote huwezi kuibiwa kirahisi. Watu wengine wananiambia, wanasema nitafanyaje? Nimekufundisha kanuni ya kwanza, shika mambo ya kiroho sana. Fanikiwa kwenye ulimwengu wa roho sana. Nataka nikupe mfano mdogo. Yesu alizaliwa kwenye familia maskini. Hakuzaliwa kwenye familia yenye hela. Hakuzaliwa kwa matajiri. Lakini ukisoma kwenye kitabu cha Luka, akiwa na miaka 12, Biblia inasema kanuni yake, alikuwa anapenda kushinda hekaluni akitafuta kufahamu habari za baba yake, habari za yule aliyemtuma. Na wakati ambapo akiwa mdogo, wazazi kwa sababu walikuwa wanamjua tabia yake ya kukaa hekaluni, wakasema huyo bwana huwezi kushindana naye, wewe tuende, atatufuata mwenyewe. Wazazi wanashangaa, wanatoka Yerusalemu mpaka wanakaribia kufika kijijini, ndio wanakumbuka, jamani, Yesu yuko wapi jamani? Wanaanza kumtafuta. Ndio mama anarudi mbio, na kwa sababu mama ana siri ya yule mtoto, anamfuata Yesu, anamwambia mwanangu, kwa nini kufanya hivi? Kwa nini umetusumbua mimi na baba yako? Kwa nini umekaa nyuma? Yesu anamwambia, kwani hukupaswa kujua? Kwani wewe haikukupasa kujua kwamba mimi niko katika nyumba ya baba yangu? Mwambie jirani yako kanuni. Mwambie tena kanuni. Biblia inasema hivi, alipozaliwa tu walimleta katika hekalu. Alipotimiza umri wa mtoto kufika hekaluni, walipeleka sadaka. Wewe hata mtoto sadaka siku unaleta hapa kanisani, unakuja unasema mtoto mbarikiwe. Hata sadaka yenyewe unatoa shilingi 10,000. Lakini tukiuliza gharama za hospitali, ulienda sijui Ocean Road, sijui Aga Khan, sijui wapi, kama mtumishi alivyosema. Yule mtoto kwa sababu anakuwa ameombewa maombi ya mchungaji, atafanya kazi, lakini kuna mahali patapelea. Lakini Biblia inasema Yesu alifundishwa. Maana yake nini? Toka mwanzo alijua mafanikio yangu mimi hapa kanisani, mafanikio yangu mimi katika kumtumikia Mungu. Angalia kinachotokea. Biblia inasema matokeo yake akakuwa kimwili na kiroho. Muulize jirani yako, mzani wako vipi? Mwilini kumekuwa sana, kiroho kumepoa, ama kiroho kumeongezeka? Kwa sababu kanuni iko hivi, ukikua kiroho, kimwili utakuwa, kifedha utakuwa, kimaendeleo utakuwa, kiafya utakuwa, kibali kitakuwa, mafanikio yatakuwa, kila kitu kitakuwa. Kwa hiyo Yesu aliwekeza kwanza kwenye ulimwengu wa roho.
Kanisani, kwenye ibada, anauliza wachungaji, anauliza makuhani. Wewe unakuja unatuambia mimi na masters yangu, kwa nini kamuuliza mchungaji? Ukamuuliza mchungaji hiyo masters yako, kamuulize professor aliyekufundisha hiyo business administration kama yeye mwenyewe anayo business. Ila sisi wachungaji tunakufundisha, tukikufundisha kuomba na tunaomba kweli. Tukikufundisha kutoa na tunatoa kweli. Kwa hiyo Yesu anakuwa familia maskini, lakini baada ya miaka kadhaa anafikisha umri wa miaka 33. Anakuwa tajiri pale mjini. Anamiliki fedha za kutosha kulisha maelfu kwa maelfu. Watu wengi wanazungumzia habari ya ule muujiza. Ule muujiza ulikuwa mmoja tu. Kitu ambacho nataka nikupe siri. Yesu anamuuliza Petro, anamwambia kwenye huo mkoba kuna hela? Nendeni mkanunue vyakula, kawapeni watu. Mgeuke jirani yako, unaweza kulisha watu 5,000? Petro hamwambii kwamba hatuna hela. Hamwambii kwamba hatuna hela, anamwambia hivi, muda huu, jioni hii, tutaenda kununua wapi chakula? Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, Yesu amezaliwa maskini, lakini ndani ya miaka 33 Yesu tajiri. Ana uwezo wa kulisha watu 5,000. Wewe na mimi tuna miaka mingapi? Tunapambana kila siku, lakini kwenye mifuko kumepoa. Mambo hayaendi, vitu vimekwama, kibali kazini kinazidi kupoa, kila siku vita, mapambano, nini nini. Tunatiana moyo kwamba mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana atamuokoa nayo yote. Kwa nini kila siku tuambiane hivyo? Kwa nini isifike wakati tukasema faida za kumtumikia Mungu ni nyingi, ikiwemo haya na haya na haya? Kwa nini isifike huko? Yesu Kristo alipobadilika, anafika umri wa miaka 33, anatumia kanzu ambayo Israeli nzima hakuna aliyevaa. Wanaichukua ile kanzu, wanajeshi wanasema, jamani, kwa kanzu hii nipate tu hata kipande kidogo cha kufutia jasho. Muulize jirani yako, wewe nguo yako ukiitupa hapa tutaigombania ama kila mmoja ataiacha? Sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Ninabadilisha misimamo kuanzia sasa. Mafanikio yangu hayako mwilini, yanaanzia rohoni. Lazima niyafuate rohoni. Na huko kwenye ulimwengu wa roho lazima nipambane nao wale wanaozuia mafanikio yangu, wezi wanaoiba kwenye ulimwengu wa roho. Sema kwa jina la Yesu, baraka nilizoahidiwa, ahadi nilizoahidiwa, sema ninazidai. Ewe mwizi katika ulimwengu wa roho, achia baraka zangu, achia kipato changu, achia mali zangu. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe roho unayenizuia kutoa sadaka, unayenizuia kuja kanisani, unayenizuia kutoa michango ili uniibie, kama ilivyoandikwa, nawe utakapotoa nitamkemea mwizi, mwizi alaye. Hivyo kwa jina la Yesu, wewe mwizi uliyeiba kwa wazazi wangu, uliyeiba kwa mababu zangu, leo kwa jina la Yesu ninaweka mwisho, ninaweka hitimisho. Ishia huko huko, hautavuka kwangu na kizazi changu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakataa, ninakataa mali zangu kuibiwa, pesa zangu kuibiwa, akili yangu kuibiwa, malengo yangu kuibiwa. Kwa jina la Yesu, kila nguvu ya giza, kila mamlaka ya giza iliyotegesha bakuli kwenye ulimwengu wa kiroho ili kuchota faida yangu, ili kufaidi jasho langu, ili kunizuia nisiendelee, kwa maradhi na magonjwa, kwa mikosi na matatizo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakemea, ninavunja, ninaharibu kila shetani, Kila wakala, kila pepo, kila jini aliyeingia kazini, aliyeingia kwenye biashara, anayeiba mali zangu, anayekula vitu vyangu, anayesababisha majanga, anayesababisha mikosi, anayesababisha matatizo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninamharibu, ninamtandika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Apigwe huyo mwizi, apigwe huyo mwizi anayekuja kwenye ndoto, anayefundisha watoto tabia mbaya, tabia za uharibifu, anayeiba akili za watoto wetu darasani. Kwa jina la Yesu, achia akili zao, rudisha akili zao, rudisha akili zao, rudisha akili zao. Acha kizazi chetu waweze kufanikiwa, wawe na akili kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe mwizi unayeiba amani ndani ya nyumba, ndani ya familia, usiyetaka kuona familia zinadumu, kwa jina la Yesu, leo tunakuondoa, tunakufurumusha. Ondoka kwa jina la Yesu, ondoka kwa jina la Yesu. Achia familia zetu, achia watoto wetu, achia wake zetu, achia waume zetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe mwizi unaiba fedha, fedha za wababa, wapeleke nje kuwagawia makahaba, kwa jina la Yesu, hizo pesa rudisha, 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 rudisha kwa jina la Yesu. Ewe pepo, enyi wachawi mnaorubuni watu na kuwapeleka katika matumizi mabaya, katika ulevi, katika sigara, katika kununua vitu visivyofaa, kwa jina la Yesu, hiyo roho ya tamaa tunaiondoa, tunaiondoa hiyo roho isiyo na kiasi. Wewe mwizi, imeandikwa kila jambo lifanyike kwa kiasi, litendeke kwa kiasi, kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya kutamani mavazi na kila fashion, kila wigi, kila staili inayosababisha watu waingie kwenye madeni ili wakanunue mavazi, inayosababisha watu waazime kwa marafiki ili wapate fasheni mpya. Leo hii tunakuagiza, sisi hautatuweza, nyumba yangu hautaiweza, kizazi changu hautakiweza. Achia, achia, achia kwa jina la Yesu. Tunakataa mwanzo wa mwezi kuanza na madeni. Tunakataa walio wafanyakazi ambao wako pamoja nasi ifikapo tarehe 10 fedha zao kumalizika, kwa jina la Yesu. Roho inayomaliza hela, fedha za mishahara, roho inayomaliza pesa za faida, kwa jina la Yesu. Ewe mwizi unayeondoa thamani ya pesa kwa kupenda vitu vya anasa na kuacha vitu muhimu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kuanzia leo hiyo roho ya kidogo kidogo, mafuta kidogo kidogo, chumvi kidogo kidogo, dagaa kidogo kidogo, kwenda kwa mangi kidogo kidogo, Unga kibaba kibaba. Hiyo roho ninaikataa. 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 Ninabadilisha kuanzia mwezi huu. Nyumbani kwangu vyakula vitakuwa vya kutosha. Nitakuwa na mahitaji yaliyotosheleza. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hizo vocha kidogo kidogo, hiyo akili inayoniambia bora niweke vocha ya 1000 nitumie kwa siku moja, alafu kesho niweke nyingine. Mwisho wa mwezi najikuta nimetumia hela kubwa kuliko aliyeweka jumla jumla. Sema kwa jina la Yesu. E Baba, nisaidie niwe na maamuzi ya kimahesabu, niwe na mipango ya kimahesabu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Baba, ninaomba uniondolee kila mwizi aliyejivika sura ya jirani, ambaye anajifanya yupo karibu, ananiletea vitu, kumbe ananyonya vitu vyangu kupitia vitu anavyoniletea. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninakamata wezi, ninakamata wezi wanaoruka usiku, wanaokuja mchana, wanaoingia mashuleni kukamata familia, kukamata watoto. Aya, endelea kwa jina la Yesu, endelea pale kwa dakika 2-3 pale, endelea. Kamata, kamata, we mwenyewe ni shahidi, unajua maeneo, unajua huko nyumbani maeneo ambayo wanakuonea, unajua maeneo wanayokuibia. Dakika 2 tu, dakika 2-3, omba, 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 omba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama pesa zako zimekuwa zinaibiwa kwenda mahospitalini, yani wanakula hela zako kwa kutumia magonjwa, ama pesa zako wanatumia, wewe mwenyewe unajua. Kamata wezi, kamata wezi, kamata, kamata, kamata. Kama ni wachawi, kamata kwa jina la Yesu. Kamata, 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 kamata. Kama ni mumeo, muombe. Kama ni mkeo, muombe. Kama ni watoto wako, waombe. Kama ni bosi wako, muombe. Omba, omba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho ya umaskini, kila roho inayoleta madeni, madeni, roho ya madeni, kemea, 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 kemea kabisa. Angusha, angusha kabisa. Roho inayozungumza ili usiwe na nguvu ya fedha, ili usiwe na maamuzi ya fedha, kemea, kemea kabisa. Yes. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pesa yangu iwe na thamani, pesa yangu iwe na thamani, maamuzi yangu yawe na thamani. Kwa jina la Yesu, iwe na thamani, iwe na thamani. Hela yangu iwe na thamani, iwe na thamani. Mali zangu ziwe na thamani. Kipato changu kiwe na thamani, kiwe na thamani, kiwe na thamani, kiwe na thamani. Kataa, kataa kabisa, kataa kabisa. Wengine inafika tu katikati ya mwezi umemaliza hela zote. Wengine siku ya tatu tu umemaliza hela zote, unaanza kuhangaika. Kataa, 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 kataa. Kataa kabisa, kataa kabisa. Mwambie Mungu, mwambie Mungu sitaki. Mwambie Mungu sitaki kabisa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Walioiba thamani ya hela, walioiba vyanzo vyako, walioiba vyanzo vyako vya mapato, rudisha, waambie warudishe. Rudisha, rudisha. We unayeiba, rudisha kokote unakopeleka kwa jina la Yesu. Enyi wachawi mnaoiba, rudisha, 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 rudisha kabisa, rudisha. Ndio, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rudisha, rudisha sasa, rudisha wale watu unaowafahamu kwamba mambo yao yameharibika, vitu vyao vimeharibika. Alikuwa na maisha mazuri, lakini sasa yamekuwa mabaya, vitu vimeharibika. Omba, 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 omba kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wengine vibali vyenu vimeibiwa pale kazini, wengine vibali vimeibiwa pale ofisini, wengine vibali vimeibiwa nyumbani. Rudisha, rudisha, rudisha. Tuna dakika moja. Rudisha, rudisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hey! Omba, omba. Korokorobosha. Yeketekeboshata. Reketekeboshata. Reketekebosha. Reketekeboshata. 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 Reketekebo. Aya, ingiza roho ya kujiamini sasa. Ingiza roho ya kujiamini sasa. Mwambie Mungu sasa, roho ya kujiamini sasa. Anza kujiamini ya kwamba inawezekana. Mambo yanaweza kubadilika. Kwamba mwezi huu matokeo yanaanza kubadilika. Kwamba kadri ambavyo unaendelea, kwamba inawezekana. Vitu vilivyokutesa kwenye maeneo ya kifedha, kwenye maeneo ya kimaamuzi, inawezekana. Omba, omba, mwambie Mungu, mwambie Mungu, unataka mpaka mwisho wa mwezi wa 6 ama mwezi wa 5, tunataka umwambie Mungu, mwambie Mungu uwe na masalia, uwe na masalia. Mwambie Mungu uwe na masalia, uwe na masalia. Sio kila siku we huna, kila siku huna. Mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu. Anza kujiamini. Anza kujiamini. Mwambie Mungu akupe akili, akupe akili ya kupanga matumizi, akupe akili ya kuwekeza, akupe akili ya kufanya saving, akupe akili ya jinsi ya kupangilia. Mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu. Korobobobobo, yenderebo, yekekekebobobo, yenderebo. Mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu kuanzia mwezi huu, kuanzia mwezi huu, wale wafanyakazi mishahara najua bado haijatoka. Mwambie Mungu, mwambie Mungu huo mshahara unaopokea, huo mshahara utakaopata mwezi huu, mwambie Mungu, nataka kwa mara ya kwanza nione huu mshahara unanifikisha vizuri mpaka mwisho wa mwezi wa 6. Mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu. Mwambie Mungu usinong'one, hakuna anayekusikiliza, hakuna anayekusikiliza, hakuna anayekusikiliza. Wewe mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu. Mwambie Mungu kwa jina la Yesu, kuanzia leo nataka mshahara nitakaopata, faida nitakayopata kwenye biashara zangu mwezi huu zinipeleke vizuri mpaka mwezi wa 6, zinifikishe vizuri, zinipeleke vizuri, zinifikishe vizuri kwa jina la Yesu. Sema amen.